Citizen.
Vitengo vya usalama nchini vinachunguza mashirika ya kijamii yanayotuhumiwa kuendeleza ugaidi na ajenda potovu miongoni mwa jamii. Aidha, mashirika hayo tayari yameagizwa kutoa ripoti za kifedha kutoka kwa wafadhili na malengo yake. Bodi ya serikali inayodhibiti mashirika hayo imesema suala hilo linahusisha vitengo vyote vya usalama ikiwemo afisi ya bodi hiyo. Hayo yalifichuliwa kwenye mkutano wa kuzinduliwa kwa muungano wa mashirika ya kijamii Pwani ya Kenya katika kaunti ya Mombasa.
Jukumu la wananchi. Kaunti waume si kama nyinyi, tuacheni tusifike.
Shabaha ni moja.
Kuna police, there are various multi-agency approach in terms of identifying these organizations. Therefore, it's a collaborative effort. Those organizations that are not aligned with the law and regulations, we take actions, and we also want to warn those organizations that have not been reporting, submitting their annual returns, that we are going to deregister them, because we want to ensure that all organizations operate within the law.
We believe in a strong civil society that can hold government to account and then can stand up for the rights they have under the constitution of this country. And the constitution of this country also protects the rights of minorities. Asante sana.
Na yoyote yule ambaye atatumia mashirika ili kufadhili uhalifu na mambo mengine kama hayo, sisi tutakuwa wa kwanza kuweza kuwazuia, kuweza kuwashtaki na kuhakikisha kama hao wameondolewa katika orodha ya mashirika.
So registration ni muhimu so because hizi ni formal processes. We cannot operate a structure ambayo hatujui nani ni member pale katika ile jumuiya yote. So registration ni kitu ambacho ni muhimu.
Na Baraza la Kitaifa.